Wawakilishi wa wauguzi na wafanyakazi katika mji wa Cape Town, Afrika Kusini, wanakosoa jinsi serikali inavyoshughulikia jinsi ya janga la corona kuhusiana na haki na usalama wa wafanyakazi wa afya. Katika jimbo hilo ambalo limeathiriwa kwa kiasi kikubwa, vitanda vimejaa kwa haraka, hivyo kuzusha hofu jinsi mzozo huu unaweza kukua katika siku zijazo. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Katika kitongoji cha Khayelitsha huko Cape Town, eneo maskini sana lenye wakazi takriban 400,000, hospitali ya wilaya ina vitanda 300. Wanatarajia ongezeko la mahitaji kwenye kituo hicho, na kitengo cha nje kiliundwa upande wa pili wa barabara karibu na hospitali hiyo. Kilijengwa katika kipindi cha mwezi mmoja. Wadi mpya ilifunguliwa mwanzoni mwa mwezi Juni ikiwa na vitanda 60, lakini mpaka hivi karibuni ni vitanda viwili tu vilikuwa vitupu.
This COVID-19, that there was a very high disregard.
Kulikuwa na hali ya kupuuza kwa kiasi kikubwa haki za wafanyakazi. Kulikuwa na matayarisho duni kwa upande wa utawala katika misingi ya kuhakikisha kuwa tuko tayari. Kwanza kabisa ili kuwalinda wafanyakazi, kwa sababu ya mtazamo wetu ni kwamba COVID-19 wakati inazunguka kwenye jamii imepata nafasi mpya katika sehemu za kazi.
Wakati Afrika Kusini inaelekea katika kipindi cha majira ya baridi kali sana mwaka huu, vyombo vya habari vimeonya kwa kipindi cha baridi kali kitaleta wasiwasi wakati mlipuko utakapofikia kilele baadaye mwezi huu wa Julai na mwezi Agosti katika ukanda huo wa kusini. Rais Cyril Ramaphosa hivi karibuni alieleza taifa lijitayarishe kwa wakati mgumu ulio mbele yao, akisema kwamba wengi watajikuta katika hali ya kukata tamaa na hofu katika wiki na miezi ijayo.
In other hospitals, for instance, in Groote Schuur, that
Katika mahospitali mengine, kwa mfano Groote Schuur, vitanda vimejaa hasa katika chumba cha watu mahututi ICU, wodi ambazo zinahitaji mashine za kusaidia wagonjwa kupumua ambao wameathiriwa na virusi. Kwa hiyo katika wiki chache zijazo tutakuwa na tatizo kubwa sana kwa sababu vitanda vina wagonjwa.
Nchi nyingine zinaangalia kwa hali ya tahadhari kubwa, wakati taifa hilo barani humo lina vifaa vya kisasa na mfumo mzuri wa huduma za afya na wafanyakazi wakati wakielekea katika kilele cha mlipuko huu. Waziri wa afya wa Afrika Kusini Dr. Zwelini Mkhize ametoa onyo la tahadhari hivi karibuni kuhusu uwezekano wa ongezeko kubwa la kesi hasa katika vituo vya afya mijini wakati wengi wanarejea kazini. Khadija Riami, VOA, Washington.